So
Mkarudi kwa nyumba. Akarudi.
tukarudi, yeye akasema I have to stay there for almost 2 good hours, nimgojee kwanza. So mi nikakaa tena for 2 hours hapo.
Akiwa kwa nyumba Na dogi zake ama?
Akiwa kwa nyumba. Na dogi niko na mbili huko nyuma ya gari, hapo kwa kiti ya nyuma. Those 2 hours alikuwa anachukua bunduki na hizo dogi zingine mbili. There is a time badi nilimpata akizishikashika, like unaona yeye ametoa longi, umbwa zinamrambalamba
That sound. That's
and kissing the dogs. That is what he normally does with his dogs.
Hii kwangi rangi yetu.
Kama mjailala kwa street, sisi ndio tumelala street. Na Kenya hujailala kwa street. Our first time. We don't know about to spend the night here today. Don't know. Only God knows.
Disclaimer. The opinion expressed in this interview are those of the interviewee. They do not purport or reflect the opinions or views of the host and or Mwangi Kriss Brand and or its members. Thank you for watching this video. Please subscribe to watch more of our content.
Good morning, good afternoon, good evening. Ina depend hii video unawatch saa ngapi. All the way from Nairobi to where we are today. Utaona hapa ni desert. Huh? You can look at the field. Hmm? I know you envy this field. Look at that field. Ah, wherever you are, this is where we should be. And now today it is my privilege to be here with my own guest. Mwenye alituita akatuambia, "I need to talk it out." And now sit back, relax, weka earphones kwa masikio. Kama wewe uko na TV, weka full screen, ujisikilie, kwa sababu hapa kuna maneno ambayo tunafaa kuisikia from this lady. Atatuambia majina yake. Mambo, How are you?
Niko poa. I'm good.
Finally tumefika.
Yeah.
Uko aje?
Niko poa.
Ah, sauti yako isiwe chini sana, ndio tukusikie na tukuelewe vizuri.
Niko poa.
Yeah, you're good.
Yeah.
Thank you for inviting us.
Yeah.
Hebu kwanza waambie majina yako, alafu sasa tuingie to what the real thing.
Okay, majina yangu naitwa Ann Eunice Wangeshi. Nimezaliwa tu huku Nyeri, place called Tomotomo. But for now I'm residing in Chaka.
Chaka, eh?
Yeah.
So huku Chaka ni mnaishi na nani?
Naishi tu na my two kids.
Your two kids.
Yeah.
Ah, right. So na napenda sana tukiingia to the point, eh? Kwa sababu I know that we have a lot to talk about. Na ulisomea wapi?
Hey, primary nilisomea Nyamachaki kwenye Nyahururu boarding school and secondary St. Angelic Girls in Meru. Yeah.
That's so good.
Yeah.
Sasa niulize, maisha yako ilianza wapi ndio ukafika mahali ukaenda Gulf?
Maisha yangu ilianza time yenye dad aliseparate na mom, and so nikaona mashida kwetu imekuwa mob and tunafaa kuwa na breadwinner kwetu. So nikaamua tu like I want to go to Saudi Arabia to try, but that time my sis yeye ndiye alikuwa kwanza kwenda, our first born. So yeye alikuwa ashaenda kwanza Saudi, then venye alienda Qatar, he told me that I should try and go to Saudi Arabia. So mimi nikaamua on 2019 nikashughulikia mambo ya passport, mambo yote, na nikaprocessiwa na agent alikuwa anaitwa Kevin wa Zedaya. So after going to school for 2 weeks, so ndio journey yangu ikaanza tata ya kwenda Saudi. So after going 2019 I went to, ilikuwa nilienda Feb date 5. So I went to my first house yenye nilipata hao ilikuwa fiti.
Kabla uende, mamako alijua?
Yeah. Yeah, I had already told my mom cause niye nilikuwa nimeachia watoto.
So mamako alikuwa okay?
Alikuwa okay and And niende Gulf, but my dad was not okay with it.
Enda Gulf.
But I had to go since dad was not supporting us.
Wakati haukuwa unajua vile Gulf kuko, umewahi sikia na mtu kabla uende?
Yeah, nilikuwa nasikia tu story, but hata me I decided like venye sister yangu ameniambia give it a try. So I decided to give it a try cause that time I had a lot of problems and my two kids needed me most. So I decided like hata mi wacha niende nikajaribu.
Okay.
Yeah.
Sasa ukafika Gulf.
Yeah, so after kufika Gulf nilifika tu vizuri and my bosses ndio walinikujia. And starting to the first house, Sikukaa sana with the bosses, nilikaa almost like 2 months. Ikafika pahali like wao hawaelewi Kizungu and na mi sijui Kiarabu. And another thing, walikuwa wananipeleka hadi kwa wazazi wao ku overwork. So when I told the office about it, waliniambia wanipeleke kwa ofisi ndio wapewe msichana mwingine. So after ofisi kuniambia niende, na juu kwa contract yangu agreement ilikuwa like only one house I'm supposed to work on. So lazima ningerudishwa ofisi. So kwenda kwa ofisi nikapewa another boss. On the other second boss nilienda nikakaa almost 8 good months. But the problem with the bosses is that walikuwa wanapenda kutravel sana. And me hiyo kutravel ilikuwa inaniletea issue 'cause I had a problem with my body. So that time ilifika a time like tukiwa na my madam traveling to his parents to Jeddah, tulienda tukaspend a day, tulispend almost a month there na yeye since alikuwa pregnant. So tulikaa na my madam almost 3 months to 4 months. Akadeliver mtoto, and after delivering the kids, so they were all talking with his husband venyewe wataenda kwa hao yenye tunaishi in Tabuk, waeke cameras, waeke CCTV all in every area. So me I never knew ilikuwa plan yao. And another thing kitu yenye ilifanya nika get angry na my bosses is that time nilikuwa mgonjwa, they were telling me to use my own money to go to the hospital. And so hiyo kutumia pesa yangu, hiyo ndio ilikuwa inanifanya niumie, like okay, kwa contract wanafaa nisimamilie even in my medication. So me I decided like okay,
Haukuongea na ofisi uambie?
Sikuongea, tulikuwa mbali na ofisi 'cause mi nilikuwa Tabuk, okay, place nafaa to work ni Tabuk, but tulitravel na the madam to Jeddah. And you know wao ni watu wa kutravel, alikuwa anapenda like tukitoka Jeddah tunaenda Taif, tunaenda hivo and Maka like that. So ikafika place nikamwambia, ikafika place mzee wake tukaamua kurudi Tabuk. So time yenye tulienda kurudi Tabuk, that is when nilienda nikarealize, kuingia tu kwa hao nikarealize hadi room yenye nalala madamu ameniekea CCTV, which madamu hafai kukuwekea CCTV kwa room yenye unalala, 'cause nini ingine wanataka kuona what is happening there, you see. So I told them that I can't work for them when the CCTV is around the room. You can put the CCTV on the other areas, but not the room where I'm sleeping. So we had an argument. So I told them, let me call the office and the office will help me. So unaona ofisi wakiwapigia, walikuwa wanawaambia hapana, toeni kamera ndio anaendelee kuwafanyia kazi. And since they were all saying that I have been working with them good and I love their kids, madam ikaonekana yeye hataki, imekuwa ngumu kwake. So me I approached my boss nikamuuliza, why did you decide to put CCTV in the room I'm sleeping? Yes, excuse yenye aliniambia, I will be leaving you with the kids, so that is why I put the camera in your bedroom. Kaambia, how will I be staying with the kids in the bedroom? I can't stay with them in the bedroom I'm sleeping. We'll be staying here in the sitting room if you want to watch us or kama unataka kutuangalia, that is what you could have done. So the office decided and called them and told them, just bring Ann where she's supposed to be in the office. We will give you another lady. So when I went to the office, I didn't stay, I just stayed for almost 2 days and I got a new boss. So the new boss that I got, she was super cool and she was caring. So Adi, he had only one daughter. The rest of the kids were not around. So they were all taking good care of me and they were so good to me. So it reached a time one of my friends, he decided to tell me like, okay, Ann, when you're in contract, hakuna pesa. But ukienda ukikemboi, kwa kemboi pesa iko. So we decided, I started planning on how I'm going to Kemboi after talking to my friends. So they gave me a clue of how I'm going to Kemboi. So I decided to look for something that will make my madam to get angry. So madam alikuja siku moja and I had to look for something that will make him angry. So we decided like tunabishana and I just started like, okay, I just took my phone. He wanted my phone, my madam. She thought that I was taking pictures of herself, of her and her daughter. No, I told her I'd never do that. I gave her my phone and she was looking at it and she said, yeah, I've seen you have not taken any pictures. I told her, why are you talking like this? Unaona ni makosa nilikuwa natafuta ndio nitoke nikemboi.
Bwanake kukuja, akakuja akaniuliza shida iko wapi. So nikaekelea madam kitu yenye sikuwa nafaa nimwekelee, ndio sasa mimi ni Kenboy. So I decided like nishatoka, wakanipeleka mpaka kwa stage ya Riyadh.
Ulimwekelea nini?
Mi my madam nilimwambia tu like, okay, the issue is that aliniekelea, it's true, on her side aliniekelea nimemchukua picha. And the moment police walichukua my phone, hakuna picha waliona zake or even the house, ama nishaichukua TikTok kwa hiyo nyumba ama nini. They saw my phone was clear. The pictures they had on my phone is for my kids, my family and nothing else. So madam hakuwa anataka niende, that's why she was just doing like kuniekelea, hakuwa anataka nitoke kwake. So me, I decided to go and work outside, like if I had like nje kuna pesa, kwa contract hakuna, na juu mashida zilikuwa mob home, and me that time I was sending the whole money to my family. Sikuwa najibakishia. Even my boss were telling me, "And you're supposed to even to leave 100 bob for yourself." But mi nilikuwa naona zile mashida niko nazo, nasomesha my two kids and my small sister. I have to take care of my mom, so I had to send all the whole money. So ilifika pahali after wao kuniachilia, I had to travel to Riyadh.
Walikuachilia aje? Hapo ndio nataka kujua. Uliwaekelea aje?
Okay, after madam kumwambia like, okay, I found a solution. Nilikosa, I just nilivunja kikombe yenye anapenda sana.
Usiogope, sema tu.
So after kuvunja hiyo, we had an argument, like she alikuwa angry at me, but she was not that so angry because she was even telling me she can buy another cup and even buy for me a cup, like if it was kama nimeivunja kibahati mbaya. So nikamwambia sasa mimi nami nikakasirika, nikaanza kumwongelesha vibaya ndio nitoke kwa hiyo nyumba. So nikamwambia mimi nataka kurudishwa kwa ofisi, wanakataa kunipeleka kwa ofisi. So his son, when he came, alinipea tu ikama. There is an ID for Saudi. Ukiingia kwa Mwarabu unapewa hiyo ID ya you can travel any place. So when they gave me the ikama, so I had to travel to from place aliniacha kwa bus station ya Riyadh. So I had to travel from Tabuk to Riyadh. So kwenda Riyadh, mimi aim ya kukemboi, mwenye alikuwa ameniambia ni kemboi, alikuja akanikeep, alinipick Riyadh. And still even that journey when I was being picked in Riyadh, nilikuwa like a life saver. Nilikuwa naenda nikaa nasaidia mtu 'cause I helped someone in that car yenye tulikuwa tumebebwa nayo. Her car was about to be stolen by some guys there. And so na juu gari yake ilikuwa imeisha mafuta, alikuwa amekimbisha mgonjwa wa hospitali. So I had to take her keys and hide the keys so that his car cannot be picked by the guys. No. So as we went on like that, I reached to Riyadh. My friends came for me. Kunipeleka nyumba ya kwanza, that house of a Kenyan lady. Sitamtaja jina, but that girl, that lady normally like alikuwa ananikasirikia like hadi kunitafutia job, ananitafutia job na madharau after all walinitoa kwa contract. So after kukaa nao, like nilikaa nao almost 2 weeks ndio nikapata job.
Yeye bado alikuwa Kenboy na akakuinvite kwake.
Alikuwa Kemboi na ni kwake amejirentia. Yeah.
Ehe.
So me after kukaa na yeye for almost two, nilikaa na yeye almost 2 weeks. So those 2 weeks yenye nilikaa na yeye alikuwa like ni mtu mharsh. So I decided like hii job yenye amenipea nimepelekwa, mimi nitaenda. So when I went to work there, niliwork almost like 2 weeks. Madamu akakuwa na travel to United States of America, the family. So I was told like I have to go for a off. So when they come back, they will pick me. So me, I decided I can't go to the same woman who came, mwenye alinisaidia kukemboi, but ananiongeleshanga vibaya hadi and even is harsh on me hata nikimwambia mashida zangu. I called someone from embassy. I was given his number after kupeana video yangu viral nikitembea kwa street. So the person decided to help me and told me, "I'll give you a number of a certain lady, ni Kemboi, na ni the person who helped me ako kwa embassy." Akanisaidia namba ya dem fulani alikuwa hapo, and so when I went to that person, Alinidirect nikabebwa na taxi mpaka kwake. And when I went there, I felt myself like nishafika place I can call her home. She treated me good and she was even taking care of me. And after that nikamwambia, I can't wait for the bosses to come back. You just look for me a job, niende nikafanye. So I had to go to work. I went and worked for good 3 months.
But huyu hakuwa Mkenya.
Alikuwa Mkenya mzuri sana.
Bado alikuwa Mkenya.
Yeah. So after kukaa kwake na kunitafutia job, nilienda nikakaa kwa job miezi 3. Si unajua ukiwa job za Kemboi lazima ujipe off. So I decided after kukaa hizo miezi 3 zenye nimekaa na wao, nikaambia, nika decide wacha nijipe off ndio niende nikitumianga wazazi pesa. So after going home, I went and found the lady. She was so prayerful. Hatungelala bila maombi ama kufanya anything. He was so there for us. So I decided to tell her like, okay, I told her like, okay, my problems, and she understood everything.
Which problem?
I told her I want to go back to Kenya. Juu ya zile mashida zenye nimepatana nazo huku. And so the advice aliniambia nivumilie, anisaidie nipate tu job.
Mashida ilikuwa gani na bado uko haujatoka nje?
Yenye nilikuwa napitia huko, like okay, kuona ofisi na kureject. And the other thing is that hii haujakaa sana huku, unaona? So that was the first issue yenye ilikuwa inafanya niumie, like naona kaa nateseka. But kufanya job, yes, I did for those 3 good months, nikakuja home. And ukiwa job, sasa time nilikuja home nikakaa na huyo madam. We make friends by the way with other ladies. But there is this one lady mwenye alinikosea tu once. Like we went for shopping and after kutoka shopping tukakuja na my friend. Akaniambia, "Ann, kuna job, kuna mtu anataka msichana wa kazi." So I told her I'm in for it 'cause hata mi nataka job, siwezi kaa kwa nyumba juu ati madam nimekuja 3 months, nimekaa 3 months kwa hiyo job ingine, nataka nipumzike. So this girl akaniambia ni sawa. So after connecting me, nikakujiwa na taxi, nikachukua bag and I had to go well to the, nikaenda vizuri kwa ile kazi yenye nilikuwa naitiwa.
Bado all that time uko wewe ni Kenboy.
Kemboi.
Na watu mnakaa na wao tu bado ni Kemboi.
Yeah. So I went and looked for that the person who mwenye alikuwa anataka msichana wa kazi alinikujia kwa apartment yenye nilikuwa nafaa niende. So after kukuja akalipa taxi and after paying the taxi we had to go to his house. Tukapanda elevator vizuri tukaenda mpaka kwake. So after going to his place, the guy told me before entering, he told me, "Anna, I've been sent for your picture by your friend and I can see you are a good girl." So I told her, just nionyeshe tu picha yenye umetumiwa ni gani hiyo. What made me nilishikwa na mshtuko kwa sababu kuona picha yenye mtu anamtumia and you call yourself you have Kenyans who are friends, and that lady alikuwa best yangu kabisa kabisa. So mi kumwambia nitumie and he showed me the picture which nilikuwa nimevaa short and a book top. Nilikuwa tu na alafu na tu ankle socks. I never had anything na tulikuwa tu kwa hao.
Oh, alikupiga picha mkiwa kwa nyumba.
Yeah.
Ndio akatumia huyo mtu.
Akatumia ule mtu. So Ni something that wanajuana.
Meaning walikuwa wanajuana.
So I asked the guy, "Do you know this girl?" She told me, "Yeah, I've known Divina for some time. That girl was called like ni kunicknamiwa hivyo." So I told her what? So after she told me the name of the lady, that is when I decided I know this girl. And she's the one who have told me about your job. So kukakaa hapo, okay, mi tukaingia kwake. I asked her, "Where is your wife and the kids?" Venye tuliingia, yeye alilock nyumba na akaifunga. A way that siwezi toka. The first thing nilipatana nyumba ni chafu, inakaangwa na umbwa and all those kind of things, like ni kuchafu, takataka zote natupa kwa nyumba. I went and I told her, "Where will I place my bag so that I want to clean?" So I asked her, "Where is the wife and the kids?" She told me, "I'm not married. We divorced with my wife." Come, and why did you tell me to come and work? He told me like, "Your friend told me that you can be a good woman." Nikamwambia, "I never came here to get married. I came to work." So tukakuwa like tunabishana na yeye hapo, mi nikaamua tu nimnyamazie. So nikaanza usafi. After kumfanyia usafi kidogo hivi, nikaamua kwenda na hiyo room ingine kufanya fanya usafi. That is where I got shocked to found that kuna dogs zinakaa huku mbili and the other dogs, they are two. Alikuwa na dog nne kwa nyumba. Walikuwa wamewekwa kwa cage. I asked her the reason as to why you're putting this dog in the cage. Aliniambia these are harmful dogs.
So mimi nikaachana na hiyo story na I went on with my work. After doing some job, ndio nika realize, nikamwambia, "I want to go back to where I've come. I'll be coming to work for you daily as long as you want your house to be clean." The man said, "No, when you enter in this house, you can't get out of this house. It's like you have entered hell." So I just kept quiet and asked, "Why are you telling me that?" So yeye alikwanza toa gun kwa mfuko. And I told her, Why are you using the gun?" Akamwambia, "No, this is just for, ni ya kushtua watu. You see?" So he placed the gun in front of on the table. Mi nikaendelea na kazi zangu. So jioni venye ilifika na siwezi, amekataa kufungua mlango, siwezi toka. Ikabidi tu mimi nilale huko. So I went to shower. After showering, nikakuja nikavaa vizuri, nikalala. Me after sleeping, the man started to come and yani kuniguzaguza mwili. Yani ile anajidefend anasema, either you accept what I want from you or I kill you. Unaona? So yeye alitoa tu bunduki akaiekelea hapa penye nilikuwa nimeekelea kichwa, akaliplace like anaishoot hivi side. So and the other gun ilikuwa on my buttocks na huko chini. So I decided to like nijipeane tu kuliko nikufe. So he took advantage of me the way he wanted. After finishing what he wanted, I took a shower and like nilikuwa tu nalia. I went and stayed in the bathroom like almost for 30, like 30 minutes hivi. Nikiwa nimeketi kaa nimefungulia shower. Then I decided to like wacha acha nitoke.
Wakati anakutumia hivyo, kuna alikuwa anatumia protection?
He never had anything. He just used me for that. Then the worst thing is that that person alikuwa amenithreaten na gun. Putting it Was it like he had a name of killing me.
That sound.
If ka ningekataa kenye anataka, that was her aim and the dogs could have eaten me maybe. You see? So hapo ndio tu nilikaa tu hivi nikakaa, nikaamua tu like, "God, you have to help me." Hiyo time yote nimevaa rosary kwa mkono. Kaambia, "God, you have to help me." So nika decide I be good to the guy ndio aitikie nitoke. So that time hakuwa amenipea food, so I had to decide, nikamwambia, "Okay sir, can you help me get something to eat because I'm hungry?" So the man said, "Okay, I'm going to take you out. You go and buy and then I bring you back because you have to work for me." I told her, "It's okay sir, let's go." So hiyo usiku yote, like kutoka 7 mpaka saa 8 Tulishinda kaa tumesimama tukibishana tu ndio anipeleke nje.
Za usiku? Za usiku ama mchana?
Za usiku. So saa 8 venye ilifika akaitikia kunipeleka hiyo sasa nje. So venye alifungua mlango tukatoka na almost alikuwa amenyang'anya hadi phone, amenyang'anya kila kitu, sina hadi anything. Unaona, hadi do yenye nilikuwa nayo alikuwa amenyang'anya, had nothing. So akachukua, mi nikasema tu acha nikue, I play cool, I just go. So venye tulitoka na yeye tulienda hapo chini, we stayed there down for almost 2 hours akitengeneza gari. So that's why I asked him, "Sir, what are you doing? Why are you, mbona unatengeneza gari and we are supposed to go and buy food?" Akaniambia natengeneza gari because I have to carry my dogs. So me, I just kept quiet and I decided nione tu kenye anataka.
Hizi mbwa alikuwa anaishi nazo kwa nyumba?
Alikuwa anaishi nazo kwa nyumba.
Zilikuwa za nini?
And most of the time alikuwa analala nazo.
Kulala nazo kwa bed ama?
Kwa bed. There is a time hadi nilimpata akizishikashika, like unaona yeye ametoa longi, umbwa zinamrambalamba
That sound. That's
and kissing the dogs. That is what he normally does with his dogs. But those dogs hazikulangi chakula ingine, inakulanga tu nyama peke yake. So venye tulitoka, yeye alienda after staying for 2 hours, aliendea zile umbwa mbili kubwa, tukaingia kwa gari. After entering in the car, we had to travel. Riyadh mzima alikuwa ananizungusha, ananizungusha, ananizunguka mpaka tukapata pahali kuna shop. Nikaenda nikabuy sandwich juu alikuwa amenipea ATM na pin yake. So mi nikaenda nikabuy sandwich. After buying nikarudi kwa gari. So kurudi kwa gari akaniambia, "Let's go back, there is something yet sija finish and I want you to help me go with my dogs to tuende Bahal." Nikamwambia juu mi natafuta njia ya kutoka. Lazima nilewe.
Bahal ni city ama ni nini? Sorry.
Bahal is like place tunaenda like okay, It's a far place from Riyadh and kwenye tunapitia ni desert tupu. So place tunaenda ni bahari, ni kaa tutasema aje, It's not a city or a, unaona kama Mombasa venye kuna beach nini, like hiyo bahari.
City ama town? Oh, okay.
Yeah, what's you mean. So
Mkarudi kwa nyumba. Akarudi.
tukarudi, yeye akasema I have to stay there for almost 2 good hours, nimngojee kwanza. So mi nikakaa tena for 2 hours hapo.
Akiwa kwa nyumba?
Akiwa kwa nyumba.
Na dogi zake ama?
Na dogi niko na mbili huko nyuma ya gari, hapo kwa kiti ya nyuma. So venye aliingia akakaa for almost 2 hours. Those 2 hours alikuwa anachukua bunduki na hizo dogi zingine mbili. So akakuja nazo akazieka pia hapo kwa nyuma ya kiti. So we had to travel. After kutoka Riyadh tumetoka, tumeenda safari ndefu. Nikajiuliza, huyu msee amebeba bunduki and another thing amebeba hizi dogi zote za nini? I asked God, God, I know you know me. Na najua God hakuna pahali nimekukosea. Wewe nisaidie tu venye tu unaweza nisaidia, at least isikuwe kuna kitu mtu anataka kwenda kunifanyia. So after going with him that journey, kwenda hiyo safari yote, tukafika pahali.
Mnazunguka tu.
So hapo tu penye tulikaa hapo, anaendesha tu gari, nikaambia God, do something for me. Nikaanza kulia hapo, nikilia tu, nilikuwa nimejifunga hivi, so hakuwa anaona like anafanya kitu, na rosary nilikuwa nimeishika hivi juu sijui kusema rosary, nilikuwa tu nimeshikilia msalaba nikilia.
Mhm.
Huyu mtu vile alikupeleka kwa gari pamoja na dogi zake na mmeanza kuenda na hakuambii ni wapi mnaenda, unafikiri ni wapi alikuwa anakupeleka?
Hi, this person alikuwa ananipeleka huko kwa, tulikuwa kwa gari, yeye aim yake alikuwa tuende na yeye desert, na the moment tulikuwa tunaenda desert, the issue was that maybe mi kwangu nilikuwa najua that is like anaenda kuniua and then dogi zake ndio zingenikula, 'cause I remember hadi nikikosana na yeye huko ndio nikose kurudi kwa nyumba yake, caretaker alikuwa ameniambia the whole story about the guy. Akaniambia sisi wasichana hatuwezi sikia mtu yoyote, sisi tunatakaga job, place imetoka lazima tuende tukahustle. Lakini sasa this person ameishi kutake advantage ya madem and si mimi si wa kwanza kukua huko, ni wengi wamepitia kwa hiyo process. And the aim is that huyo msee dogi zake si anapeanga nyama za umbwa. So the whole thing was all about me niuliwe and then the dog wanikule. So I told the, nikasimama sasa venye tumeenda na yeye side yenye nilikuwa ya left side of the car. I was on the light side, yeye alikuwa left. Gari ikapata puncture on my side kwa mguu. So after kupata hiyo puncture, ikabidi watu wametushautia, akasimamisha gari, akafika brake, ikasimama.
So ilikuwa imeanza kuroll.
Ilikuwa inataka kuroll sasa. Bahati mzuri God akatusaidia in a way. So venye alisimamisha gari, watu wakakuja. Akaniambia nijifiche, nifunge abaya nisionekane. Na juu alikuwa ananithreaten na gun, I had to follow his rules. So mi nikasema ni sawa. So hapo anaanza kufukuza watu, anawaambia tuko sawa nini nini. So gari ikiwa hapo tulikaa almost like good 2 hours kabla ile lori ya kubeba gari ikuje. So venye lori ilikuja after those 2 hours, ikabeba, ikatubeba. So mimi nilibebwa nyuma na gari na umbwa. Yeye akaingia kwa lori tukaenda. After going there, mi nikajua njia ingine nitafanya huyu mtu nitafanya hadi tukosane na yeye ndio hadi nisirudi, tusirudi na huku kwenye alikuwa anataka kunipeleka. So akakosa like wakakuwa wanabishana na huyo Mpakistan alitubeba na gari na hiyo roli yake. Akamwambia, sir, why are you arguing with the person? You have to pay him his money. Yes, amejisacrifice akakuja kuchukua and then this is how you can pay the person, by talking to her rude. So akaanza kuniongelesha vibaya and that my aim is that hatusirudi kwenye tulikuwa tunaenda. Akakasirika akasema even you are not going where we are going, we are going back to Riyadh. So kwenda Riyadh kurudi kwake, nikaenda nikakaa hapo. After staying there, nikakaa, it was like niko confused. Si kuingia kwake mimi, nilimwambia sir, I'm not entering in your house anymore. So ikakuwa like kuna like anataka kubishana. Mimi Siogopi, nimekaa, nilienda nikasimama pahali kuna CCTV.
Sasa uogopi gun?
So hapo ndipo nilisimama. So after kusimama place kuna CCTV, akakuwa like haezi fanya kitu juu inamulika pia.
So akaachana mimi, akafunga mlango na mimi nikaingia elevator nikateremka chini. So manager huko alikuwa shaona kila kitu. So kuteremka akakuja na akanipata, akaniambia you have to Mwenye building hiyo, the anaitwa supervisor wa kuangalia hiyo building.
Manager wa?
I think is a caretaker. So venye alikuja akaniongelesha and he heard the story. So akaniambia, "Why do you ladies like coming to work to this man?" And
Anakuongelesha huyo mwingine akiwa wapi?
Alikuwa tuko kwa nyumba. Sasa unajua na try kuniongelesha, kuniambia wasichana wengi wanakujanga huku na wanatokanga kama wanalia. But I won't allow this man to treat you this way. So akaenda huko juu akamwambia, "Give me the bag of the lady and the phone." So after kumpatia hizo vitu zote akateremuka. So there polisi wakaitwa, they heard the story, they never arrested the man. So mimi ndio niliarrestiwa, nikapelekwa kwa police station. So nikakaa like
Who was this man?
The man, mimi kwangu nilikuwa namjua kama boss wangu kwa sababu yeah,
No, character ya, yani alikuwa anafanya kazi wapi?
He's an army. As for me nilikuwa nimemwona as an army cause ako na uniform ni ya army iko kwa nyumba and all those guns he had in the house. Yeah, so nikaambia nika decide tu like acha tu ni venye tu nilishikwa. You can't explain more to the police cause wanakuona we ndio mbaya, hawaoni huyu mwarabu wao ndio mbaya. So they first took me to the hospital, nikafanyiwa huduma zote. After kufanyiwa hizo huduma zote, nikaingishwa kwa cell. So after kuingishwa, nikarudishwa kwa cell, nilikaa for almost 2 days. After those 2 days nikasaidiwa na one of our, anaitwa aje, akarau fulani hapo alikuwa anaongea Kizungu, ndiye alinisaidia. So after kunisaidia ikabidi tu nikatoka. Akaniambia, "But hautoki uende home, unaarestiwa na another agent, unaenda kwa deportation ndio travel back to Kenya." So me when I went there, nilienda tu nikaanza kulia, after kupelekwa hiyo deportation kufika hivi After 2 days.
Hiyo ni after how many days kutoka kwa hiyo? After 2 days.
Yeah.
Haukwenda hosi?
After kupelekwa hosi, si story ya hosi washanishughulikia, nikishatengenezwa, nikaangaliwa everything and Yeah, they had to look if msee alikuwa mgonjwa and other kind of diseases, kufanyiwa testings and kunitoa nguo, kunipiga picha nikiwa naked and all those kind of things.
Walikupeleka hosi?
So mi after kunipeleka huko kwa, after kunipeleka kwa nini, kunipeleka deportation, I stayed deportation for a week.
Nieleze, ulitoka kwa huyo mtu, nataka ueleze vile ulienda hosi.
Okay, polisi ndio walitukujia. Walikuja wakanipick. Before kunipeleka police station, hao ndio walinipeleka kwanza hospitali Riyadh. And they had to do all those huduma zote. And after that kunirudisha hapo kwa polisi, nikakaa for those 2 days, ndio sasa nikatafutiwa makara wengine wakanipeleka deportation. So after kupeleka huko deportation, I stayed there for a week. Nikaona like kweli hata kuna pahali naenda, mbona wananitesa hivi? So I was crying there hadi I posted a certain video on TikTok crying and saying, "Saudi, there is no justice." That video is still in my TikTok. So after that kuna mademu walikuja wakaniongelesha hiyo time, wakanipea hopes, wakaniambia hata sisi hatutaki kuwa hapa, lakini God will make a way for us. So mimi nikatolewa huku deportation. After kukaa that one week, nikuja nikatolewa deportation, nikapelekwa home. Nikapelekwa like okay, kutoka Riyadh again nirudishwa mpaka Tabuk. So mi nilikujiwa na agent fulani alikuwa ametumwa na agent wa Tabuk anikujie kwa hiyo deportation anirudishie kwa ofisi. So after kurudishwa huko kwa ofisi, after kutoka Riyadh mpaka Tabuk, nikaenda Tabuk vizuri. Huko ofisi yetu huwezi ingia na simu, unanyang'anywa phone, no communication. So after kuingia huko kwa ofisi nilikaa for almost like okay, tuseme like 2 months ndio nikapelekwa job. So after kupelekwa job I became sick. So kukua sick for hiyo job nikakaa mwezi moja na nusu, nikafukuzwa tena. Ikabidi nimerudishwa kwa ofisi na boss. After boss kumwambia I'm totally sick. After kunipeleka hosi dawa hazikuwork, so kunirudisha kwa ofisi, ofisi ikaamua kunitesa. Like I had to stay in the office for almost like good 8 or to 9 months. Nilikaa almost 9 months bila job. Kukula tunateswa na food.
Hadi yani tunaharasiwa hadi hatuna phone, we can't talk to our families. Ukitaka kuongelesha wazazi lazima uombe ruhusa uende kwa ofisi, na sometimes madam mwenye ameandikwa huko anakataa. So ilifika place nikafika mwisho, mimi nikatry kucommit suicide. I tried like three times, nijitoe tu, nijione tu nimekufa, nirudi tu Kenya nikiwa maiti. But kwa hiyo harakati kulikuwanga tu na masavior, unaenda kufanya hivi, wao wanakusave, unaona? Hadi nilikuwa najiuliza, "God, mbona unanipitishia haya yote?" Haya, after being in that office, wakaanza kujifanya like wanatushughulikia to travel back to Kenya. But hiyo kutushughulikia ati tuna travel back to Kenya, hakuna pali walikuwa wanatushughulikia. It was all like, inaitwa aje, like wanatuchezea akili. So tulifika pahali ofisi ikaamua, like after me staying for those 9 months, na wakaamua kunipeleka hosi, walinipeleka job ingine. So kwenye nilipelekwa, daktari mwenye alikuwa amenitibu alikuwa amesema, "You don't have to stand too much because of your kidneys, na job yenye ufai job kuna watoto wadogo." So unaona hii mi ofisi walinipeleka place job kuna watoto wadogo. So after going kwa nini, kushughulikia watoto wadogo, ofisi ilinifanya like nilikaa one week. Mimi nikaambia mwenye nyumba anirudishe kwa ofisi. So kurudishwa kwa ofisi, the office walikasirika na mimi. After kukasirika na mimi, ikabidi wamenifanya aje, kufika hivi kwa ofisi, wakaniuliza, akaniambia, "Ann, I can't take you to the dormitories. You can't go and sleep to the rooms again." Nikamwambia, "It's okay, sir, do what you want. Me, as long as you help me to get what I, yeah, like unitafutie job." Akasema yeye aliniambia tu nitoke na bag, nitoke nje. Akanipea makaratasi na pesa yenye nilikuwa nime earn ya hiyo mwezi moja. So mi kitu ya okay, before that alikuwa ashanifukuza mara ingine. Na hiyo kunifukuza alikuwa amenifukuza na suitcase yangu. Alikuwa amenifukuza na suitcase yangu na some papers. So hiyo kuenda nje, nikaenda police station fulani. But that night nililala nje, nililala in a certain mosque in Tabuk nje. So that the whole night kulala hapo Tabuk nje. The morning nikasaidiwa na some family, wakanienda wakanidrop kwa police station. After kudropiwa kwa police station, pia hiyo police station hawakunisaidia, walisema they can't help me. So ikabidi mimi nimerudi wapi? Nimerudi kwa ofisi. Saa kurudi kwa ofisi bado wakanifukuza. Nikaamua nirudi tena kwa ile police station. Kwenda tena wakakataa kunisikia. So I'd like, let me walk with my bags hapa kwa street, maybe God atakam na njia zake tu. So mi nilienda nikakaa pahali, nikaketi, nikakalia suitcase na nikaanza kulala. Kwa hiyo harakati ya kulala ndio nani, karao fulani akakuja. Akaniambia, "Me, I'm going to help you to go to a certain police station where they help ladies." Na juu mi nilikuwa na haja na usaidizi, nikaamua nikaitikia.
Zinasikiaga huko unashikwa alafu unapelekwa kwa gereza. Wewe ulikuwa tu na freely kwa huko?
I was like freely, hakuna mtu mwenye anataka kunishika ama nini. So venye huyu karao alisema hivyo atanisaidia, I decided ni sawa. So me had to like niitikie usaidizi wake. Alinibeba na gari yake ya upolisi and it had all that tagged police, kila kitu, na alikuwa na uniform. So mi kuenda na yeye akaenda akabadilisha gari. Akaniambia, "I can't use my car 'cause we have to use the other van so that I can take you as fast ndio tufike mapema ndio ushughulikiwe mambo zako." Mi nikamwambia, "It's okay, sir." So mimi kuingia kwa ile van, that man akanipeleka, we went to a long distance from Tabuk tukaenda desert ya Tabuk. Akadrove in kwa huku kwa desert. So venye tulifika kwa desert, but before ende kwa desert, first alinipeleka kwa hao ya kwanza. Hiyo hao, he gave me some water. Hiyo water yenye nilikunywa, I was feeling just dizzy dizzy, but hungeanguka. Just dizziness. So kwa hiyo nyumba, he slept with me. You see? Na bado karao anasema ananisaidia. Siwezi jitoa hapo, and the place yenye amenipeleka ni far. Akanichukua tena na gari, akanidrive tena, akanipeleka wapi? Akanipeleka kwa desert where there is a kuko na mawe kubwa huko Tabuk, kuna desert fulani. So venye tulienda kwa hiyo desert, akaniambia, "You have to sit here and wait." Yeah, nikaona ametoa hema. Hiyo hema akaiset pahali. After kuiseti, akanifunga mikono na kunifunga mdomo na kitambaa. So after kunifunga, he took advantage of me. So I was like niko confused.
Akakurape tena.
Yeah, he raped me. So singejitoa ile hadi mikono umefungwa, huwezi, mikono ni hiyo amekushikilia, yani like he's just there, bora tu akuharibu venye anataka. So I decided like nika give up. I slept there for almost like 30 minutes, nikaamuka. So ile kuamuka, I told her, "Please sir, you have done what you wanted, but you have to help me. Nitoe huku kwenye umenileta." He told me, "I'm going to help you take you to your office, but not going to another police station. I just needed someone to take advantage of." Unaona, hivyo ndivyo amenijibu. Sikuongea na sikubishana. Mi nikaingia kwa gari, tukarudi tena. So place yenye alienda kunidrop, hakunipeleka kwa ile ofisi yangu, alinidrop pahali chini. So hapo penye alinidrop chini, akaniambia hapo juu kuna ofisi, but hapo hapo ndipo alininyang'anyia phone na akaninyang'anya suitcase. Akachukua vitu zangu zote. So I'd like ni travel nitobe miguu nikaenda kwa police station, but watu walikuwa wananipea do tu kwa barabara.
Aje?
Like nilienda nikakaa pahali and a certain person akakuja, nikamuulizia polisi hapa iko wapi, akaniambia polisi iko hapa karibu. So after kuambia huo msee venye alinionyesha polisi kwenye iko, mimi nikaamua ku trek mpaka hapo. Akaniambia, "No, don't trek, I'm going to look for a taxi and wait there, we buy for you some food because you seem hungry." So venye alinibuyia zile food, sikuzikula. Nikaamua ile taxi yenye ilinibeba, akanibeba, akalipwa, nikaenda. Then tulifika na hapo, unaye mtu wa taxi pia yeye nikaa ametumwa, anataka kunitake advantage. I told her, "If you want peace with me, ukitaka tusipate accident kwa hii gari yako, nishukishia hapa ama nipige kioo na hakuna pahali utanipeleka." So he decided to drop, like alisimamisha gari akaniambia nitoke. After kutoka, mi niliona tu pipa la takataka. The only thing I did, nilirusha ile food pale. Sikuikula. So at the moment nikaenda hapo kwa polisi wakataa kunisaidia. Nilirudi kwa ile takataka tena. Nikaanza kutafuta ile food, nikaanza kuikula. So after kukula ile food, nikaamua acha nikunywe maji nianze na safari, hata kama ilikuwa kwa takataka torch niende. Nikatoa viatu nikaanza kutembea, nikaenda nikafika pahali kwa nyumba fulani hapo, nikalala hapo nje. So after sleeping there for some minutes, nikaamka tena. Nikaendelea na safari. People were just looking at me na mapolisi bado wanaendesha gari hauli na wananiona na hawawezi nisaidia. So mi nikaenda hospitali fulani hapo, nikampea the whole story, wakasema watanisaidia. Wakaniitia polisi. Polisi after kuitwa akakuja akanichukua. After kunichukua wakanipeleka kwa nini, kwa ofisi yao. After kunipeleka kwa ofisi yao, nikaenda nikaangaliwa, wakaniangalia tu hivi, nikawapea the whole story, and so like walikuwa willing kuni help. So kupelekwa kwa ile ofisi ingine, nikarudishwa saa kwa ofisi yangu main. Hao wakaanza kunitesa, nikakaa nao miezi kaa 3. Sina phone, sina nguo, naishingi na nguo moja. Ilibidi wanafunzi wenye tulikuwa na wao, wasichana wenye walikuwa kwa kazi wote wakaanza kunipea manguo mpaka za ndani nini nini, juu sikuwa na any. Hadi kuoga nilikuwa naoga, naosha yenye nimevaa, najifunga leso. So it reached a time like ofisi, like nikaenda kwa ofisi nikamwambia, "Me I'm tired of staying here and still you gave me some, you took even my money yenye uko nayo yangu, nipee tu nitoke tu kwa hii ofisi." Akaniambia, "No Ann, you have to stay here." So mi nikaamua like, Ilifika pale wameniita usiku, akaniambia tunataka kukuachilia usiku. Sasa ile kuniachilia usiku ni kuniachilia niende kwa nini? Kwa kichaka peke yangu. Like utoke nje ya, si kichaka, like utoke nje ya ofisi uende peke yako. So mi vile walinilipia na wasichana wenye walikuwa wamenichangia manguo, nilibeba kale ka suitcase kadogo nilikuwa nimepewa na hawa wasichana. So mi I traveled all the way nikijiongelesheanga na hizo documents zenye nilipewa. Hata nikijaribu kupea makarao hawazichukui. So nikaenda pahali, first thing nikabuy simu. After kubuy simu, nikaanza kutafuta usaidizi. So penye nilienda nikasimama hivi nikaambia my friend, nikaambia majamaa wako hapo, nikaambia, "Since I've bought the phone in your office, can you call for me the police?" Sasa hao ndio waliniitishia makarao. So kuita wale makarao wakakuja.
Wakakuja wakanichukua, wakauliza maswali mob, wakanipeleka kwa ile ofisi. So mkubwa wa ile ofisi yenye nimezoea kupelekango venye aliniona akaniambia, "This round and I'm going to help you, you are going to go to Riyadh." So mi nikakaa kwake like almost one week, nikatengenezewa nini makaratasi ya kutravel kutoka Riyadh, kutoka Tabuk mpaka Riyadh. So we traveled like all the whole like asubuhi tulitravel kutoka usiku, like usiku mzima mpaka asubuhi yake, like kitu saa 4 ndio tulifika.
Aki tuko hivyo confused element, hatujielewi.
Aki tu Mungu atusaidie.
Hadi mama yetu amelala, tuelewi kwenye tunaenda, but naomba tu tufike poa. A day we will never forget in Saudi Arabia, in Riyadh.
Utanitumanishia hiyo vitu kwa simu yangu, nitakupigia simu nikifika Nairobi nikutumie hiyo vitu.
Nitakutumia. Life is so hard here in Saudi. Life is not that easy.
It's stranded.
Stranded, confused. We don't know where we are heading. We don't know even the taxi it is taking us. Only God knows.
So kufika huko wenye walikuwa wanataka kuenda kukemboi wakaanza kukemboi, so mi nikabaki hapo na wasichana wawili. Nikamwambia the first thing, wacha tuende kwanza kwa embassy tuone kama tutasaidika. Juu tulikuwa tumeambiwa tukifika tuende na makaratasi kwa embassy. Sasa kwenda embassy hawakutusaidia. Nikamwambia sasa huku place tunaweza ingine ni ile Tarhil ile ya wasichana wanasafirishwa, deportation ya Tarhil. Tukakaa tu hapo, nikawaambia mimi even nilikuwa tu nimeishiwa na nguvu, yani kulia hadi nikamwambia mimi tuendeni tu, Mungu ako na sisi. So si kuenda hapo wakakataa kutusaidia. We had to sleep there for 2 days. Kwa hiyo jua yote tunalala, asubuhi tunaamka tunapewa tu maji na kato na wao tu, lakini hawatusaidii. So after kutoka hapo tukaenda, nikawaambia tumelala hapa siku 2 na hakuna mtu mwenye anatusaidia. So the good thing yenye tunaweza fanya saa hizi, tujitafutie tu usaidizi sisi wenyewe. So we were traveling, meet, I'm the one who was taking the videos, trying to talk to the ladies, kuwachangamsha, like hadi nafika place naona like acha tu niwachangamshe tuache kukuwa na stress.
Huyu mwingine mbaba, upeni maji. Akiwa yeye Mungu ona akita aki mtu anapitia life ngumu. Nagojea nani Brenda aombe maji. Hata hadi imebidi amepitia mbali.
Hata kuangalia black. Ameongeza light.
Niko black. Sasa mnaweza ambia aje?
Sasa ni mimi ndo unaweka ama?
Nataka mseme venye mnataka tuambie Uhuru.
Uhuru, tutafutie kazi Kenya.
Tafadhali. Please.
Hii maisha ya kutembea Gulf.
Sasa niwaulize, mmelala siku ngapi nje?
Tatu. Sasa hii hata
Mnalala wapi? Kwa barabara. The worst thing, hata hamna blanket.
Alafu huku Saudia huwezi tembea bila abaya, yani ile buibui. Lakini sisi tuko leo tuko na uhuru, tunatembea vile tunataka.
Kaa nani? Hana baya.
Na hatuogopi, hatutishiki, tuko.
Na wewe?
Lakini tunaamini Mungu atasaidia.
Brenda, sema maneno kwa mzee wa Kenyatta. Umwambie kitu yoyote.
Kama utamfinya vitu kama hizo tu.
Mwambie tu una confuse watu na what you have carried, what your mama gives you, eh?
Kafika pale nikamwambia tukaeni hapa. Mimi njaa yenye niko nayo ndio inafanya hadi nisitembee tena. So I started taking some funny funny videos with them nikiwaongelesha. They say something to our president, like what story kaa hizo.
Na hatuogopi, hatutishiki, tuko.
Na wewe?
Lakini tunaamini Mungu atasaidia.
Brenda, sema maneno kwa mzee wa Kenyatta. Umwambie kitu yoyote.
Kama utamfinya vitu kama hizo tu.
Mwambie tu una confuse watu na what you have carried, what your mama gives you, eh? Unawachanganya.
Wanachanganyika.
Wanaachwa na alama ya mshangao. Hujailala kwa street, sisi ndio tumelala street. Na Kenya hujailala kwa street. Our first time. We don't know ama tuta spend the night here today.
Our president, like what story kaa hizo. Yani like ni wa make happy.
Ulikuwa unawaambiaje?
Nilikuwa nawaambia like okay, place tumefika, we have to talk To talk out something, like hata kama ni jokes, tuna like to make it mwache kusikia like tumefika mwisho and we are crying. So nikaanza kuambia, hebu try to sema like, okay, try and say we are trying to talk to our president. So unaona like tunaongelesha, tunaambia like our president tumechoka. That time Uhuru was there. Like tumechoka, atupee kazi huko Kenya, tuache kushinda tukikuja Gulf juu tunatesekea. So nikawambia hizi videos I'll keep them for memories because one day we will use them somewhere.
Sasa hiyo ndio maombi yetu, tupe mtu milioni moja moja, tutajua kenye tutajipanga hapo mbeleni. Na ikiwezekana unaweza tuma hadi chopa hiyo inatucontrol, inatupeleka penye tunataka.
Bas, hiyo tu.
Kama ni more, yeah, tutatafuta place yenye itakuwa ina land.
Means of transport. Kabisa, na hatuwezi kosa. Huu uwanja ni nyingi.
Uwanja ni mingi, ni desert.
Eh,
Kitu ingine,
na hiyo tu.
elections, tutakuvotia tu.
Support tu through you see, yeah,
Through Joel, through phones, yeah, we have smartphones.
Hiyo nayo usikuwe na wasi.
Usikuwe na wasi. Sisi ni watu wako.
Pointi tatu itakusukuma mbele Ruto, itakusukuma.
Usijali, ule ni mama yetu amevaa green, ameconfusiwa na maisha hapa.
Eh,
Hajaijua Saudi Arabia anaweza lala nje siku 3. Anaweza lala kwa barabara na atembee kwa jua. So usishangae. Sisi wawili hapa ndio kasuku wa area. Ndio tunapeana news. Yeye amelemewa na maisha. Sasa hizi tunamwambia amuke tutembee, amekataa.
amesema amefika mwisho.
Amefika mwisho.
Tukienda tutampata hapa.
Tutaenda turudi.
Na unajua si ati tuna mahali tunaenda.
Na hatujui kwenye tunaenda.
Jua ni kali. Hata tunaona nimekaa ni tumepata maji, tumepata asili, tumepata
Oh God.
Sasa hizi ukipata ka boyfriend kaingine the same same thing, ukaambie anaibuka moya.
sandwich.
Alafu unaona uzuri anaenda kwa mall analeta maji na juice na sandwich.
Anatuambia kama imeenda, tuuliza kama tutashiba.
Na next tumwambie si mchele, atuletee mchele na dijaj.
Bas.
Hatujakula na asil.
Hatujakula wa jamaa.
KFC.
Kijazi.
Hata maji hiyo hatuonani nayo.
Miaka mingine unakuja huku wewe miezi 8.
Haezi kuja hapa. Juu anaelewa there is someone confusing men in this country. Oh my goodness, eh.
Kwa hii street.
Sana sana hata amesimama by the way, I think ame notice.
I think I notice.
Yeah.
One day we will use them somewhere. Tutajikumbusha kwenye tumetoka. So penye mimi nilikuwa nimelala pale kwa deportation, they took me some photos. 'Cause tulikuwa tunaambiana mmoja wetu anakosa kulala, anakuwa watchman wa kwetu, wengine wanalala. That is how we were doing. So unaona mimi nilikuwa nalala mchana. Ikifikia 5 wanaamuka, mimi naendeleza kulala.
Na ni floor.
Ni kwa mchanga, kafloor tu hivi. Una mimi nilikuwa natandika tu ile habaya yangu nalalia ikiwa kinguo kia Waarabu. So nikamwambia since tumezunguka hizi police station zote, tukaeni hapa tupumzike. Kulikuja mtu hapa akatuambia atatusaidia. Kitu ya kwanza yeye alituletea food, maji na juice.
Mwarabu ama?
Mwarabu. But me I never saw like ni Mwarabu. But mi niliona like ni hao wa Pakistan.
Mbali sana.
Ongeeni sasa.
Na mbona hakuweka shati?
Haya.
Pilipili.
Nothing judge. Yeah.
You can see the way we are eating in the street.
We eat raw
Imagine in the road. We are not in the house, in the road, eh?
We eat
But we are not fearing. With God, everything is.
So after taking food and taking water, tukaamua, nikamwambia let's start our journey again. But place yenye nimefika hatulali hapa tena, tutalala huko. Unaona ile bus station yenye tulikuwa? We'll spend the night there until tupate watu wa kutusaidia. So tulienda pale kwa bus station, tulikuwa tunalala kwa viti, mi nalala huko chini until hizo inaitangwaje? Those 2 weeks zikaisha, nikawaambia mi sioni usaidizi wote, na hawa watu wameishi kutuambia mapolisi watatukujia na hakuna pale wanatukujianga.
Life in Saudi Arabia here, me and my friend, we are so tired. It's like now we are in the village. We don't understand ourselves going to the police station.
Pray to God to guide us.
So mimi ninaona we part ways, maybe kuna vile tunafungiana njia. One of the girls yeye akabebwa akaenda Kemboi and the other one tukamwacha hapo. Mimi nikamwambia hata mimi wacha niende. So mimi place nilienda nikapatana like okay, there is some of the ladies hawakuwa na nguo. And since mi zenye hadi mi nilikuwa nimepewa, I decided to donate some to them, unaona? So mi nikafika place nikamwambia mi nimeishia. So mimi kitu ya kwanza nilienda kwanza police station. Kwenda kwa ile police station hawakunisaidia. Nikaamua acha nipigie ule mama mwenye anakuanga huku Riyadh anisaidie, the same good mother mwenye alini take care of. So mimi kumpigia simu akaniambia, "Wangechi, can you come to my place?" So mimi nikaenda kwake nikakaa for almost one month, kwanza nipone, anitibu, nitibiwe, nifanyiwe kila kitu ndio nikuwe fit nirudi sawa. So after kukaa mwezi moja nikamwambia, "Please, tumefika ma'am, unaweza nitafutia tu job?" So after kunitafutia job, alinitafutia job, nikakaa kwa Mwarabu like 3 months. Okay, job za kukemboi mtu anakaanga like 3 months, ni vile tu unapelekana na Mwarabu wako. So mi nilikaa 3 months, nikakaa nikatoka, nikaenda off, nikaenda hao ingine hivyo until place ilifika nikakuja kushikwa na makarau tukiwa tu kwa gari. So hapo ndio nilishikiwa, tukadeportiwa, tukapelekwa deportation. After kupelekwa deportation huko nako nikaenda nikatesekea tu kidogo. But hata mimi hata nikitesekanga, we always say as Kenyans, hata kama unapata beshte yako anateseka, you have to help. So hata mimi nikiwa huko deportation bado nilisaidia wasichana kadhaa, kwa sababu huko nako huwezi ingia na phone kama hujalipia. Unaiacha hapo, unaacha kama umeilipia, so siku yenye una travel ndio unapewa simu yako. Hiyo room yenye tulikuwa tunakaa wasichana wanne, we decided like tujiue, at least tuache kutesekea kwa hiyo ofisi cause tulikuwa tumefika hadi mwisho. Tukaamua like kuna hii taa inakuanga hapo kwa room hizi kubwa za Waarabu. So nikawaambia mi naona tu tufungilie kamba ama hizi leso zetu ama mchipi yote yenye iko around tufunge, tunafunga moja moja kwa shingo tujiue. But we came to a decision, tukaona hapana, tukipea shetani chance sisi ndio tutajipoteza. And so we decided to, so like tulienda huko tukakaa deportation for almost, nilikaa 2 weeks, then God akafungua njia, nikajiona kwa ndege and I found myself niko Kenya. So I never told mom, like sikuwa nimewaambia nakuja, nilikuwa nimewaambia tu nimeshikwa, naona nikikaa miezi ama miaka huko. So nikiwa kwa airport hapo ndio nilipigia kina mathe simu, nikawaambia mimi niko Kenya. So kukuja kwangu Kenya, it has been like hell. So unaona mimi sijakuwa like often ile Saudi, sijakuwa job vile.
Kabla ufike Kenya, nikurudishe nyuma kidogo. Vile hao watu walikurape na hawakuwa wanatumia any protection, ulikuwa na your safe days?
Yeah, nilikuwa na my safe days cause one of the doctors yeye ndiye alinisaidia. After that person kunirape and so unaelewa those kind of things will happen. So yeye alinipea some pills za kuzuia a lot of things like okay, sickness and also kukuja kuzuia pregnancy. Yeah. So nimekuja Kenya vizuri. Nimekaa na akina mama, I've been supporting them where I can. Like nilikuwa namsupport. So hiyo kumsaidia mom, kumsaidia the one taking care of them. Starting this January, hii mwaka yenye tumeingia 2023, life ikakuwa hard kwangu. Like hadi do yenye napata, sipati do poa. Like hadi nikienda hizi model za nikikumodeli unanichukua photo, hiyo thao yenye unanilipa hiyo hata haitoshi, na kama na buy food ama nafanya some stuff, nalipia bills home. So from January the kids have not been going to school, you see. So watoi wangu so kwenda shule na mi bado nasomeshanga sister yangu. So they had to stay like wamekaa kutoka January mpaka wa leo. But it happened on August 12 when it was my birthday. Sister yangu ndio walinicelebratia. And after kunifanyia hiyo birthday, kunicelebratia, ikafika place nilipewa gift za do.
Nikakuja nikalipia mama madeni alikuanga nazo and some nikambuyia hadi shopping ya nyumba na pesa ikaisha hivyo. So kwa hiyo harakati, mom was like, wakadecide wataingisha mtoto mmoja shule, and that was my small sister. So mimi nikauliza kina mom and my big sister, nikauliza my sister, "You have been with mom, mimi nimekuwa na mom hiyo, najisacrifice, you don't know where I get money or even where I got, ndio wakule asubuhi, ndio wafanye hivyo vyote, alafu saizi unataka kuchukua mtoto mmoja uingishe shule." So it was like kuna argument kati ya mimi na sister yangu. So mi nikaambia mom, "Mbona msiingishe watoto wote shule? At least mi nami nikipata job penye nitapata nitarudisha hiyo nitawarudisha hiyo pesa." So ime happened that mathe akakuwa harsh to me. So mi nikiwa kwa hiyo haraka, I tried to commit suicide, by the way. And one of my friends alikuwa around and he was a guy na he was there in time of my birthday. So akakuja akanistop akaniambia ni we are going to stand with you, so don't usifike pahali pa kucommit suicide. So nikawasikia. Siku feel fiti, nikakaa tu hivi nikasema hapana. Why are they treating me like this? Sina ini saizi ndio maana wananidharau like siwezi wasaidia. Mtoto mmoja apelekwe shule, wangu wawili hawawezi ingishwa shule. Mimi nikatoka nikaenda nikalala kwa msichana fulani in Kenol after juu hiyo time tunakaanga Witeithie. So after kutoka hapo nikaamua nini, mimi nikarudi. My mom alinitumia voice notes which hata nilidelete after kuzisikiza. She called me all sort of names zenye sikuwa natarajia mzazi anaweza niita. So after kuniita hivyo wote, mimi nilienda home nikamuuliza mom, how can you abuse me? Nimesimama nawe kutoka 19. I do everything for you, najisacrifice ndio ukae fiti. Yani hata sijaijiekea hadi shilingi hivi. Kutoka nikiwa Gulf, I used to send you all the whole money. Unaona nilikuwa tu na hiyo uchungu. Akaniambia hata unafaa utoke kwangu. And that time my sister texted me and told me, place tumefika, tunafaa we ukufe, utuondoke, at least watoto wako tunaweza baki na wao tutawalea.
Sister yako anakuambia hivyo?
My sister. In that time also remember, hapo ndio alifanya nikamkumbuka akiniambia, hiyo time yenye ninatesekea Saudi, aliniambia, alinitext akaniambia, please umefika Ann, you're supposed to give your children to children's home, wakae huko juu huna haja na watoto. That time I was totally sick kwa office for those 8 months or 9 months. Yeye anashughulika like kuniambia nipeleke watoto children's home juu siwatumii pesa home, you see. So the same same thing imecome like time nimewambia tu wanisaidie kupeleka watoto. The only thing aliniandikia, what should you have to die. Kufa ndio at least tukuzike tukusahau, and another thing tutaachwa na watoto, unaona? So I was like, God, why me? Nikaanza kulia, I was like, nimefika mwisho kabisa. So tukifika hapo, Mathe akakuwa dramatic venye aliona watu nje. Venye alikuwa dramatic, mathe alikuwa anataka kunipiga. Mimi nikajizuia mamangu mimi asinipige, angenigonga vibaya. Mimi kujizuia kwangu, yeye aligongwa na ukuta after kujizuia mimi. So ile amegongwa na ukuta akapigia sister yangu akaniambia mimi nimemchapa na nimemtusi matusi yote. Of which mimi watu walikuwa hapo na walikuwa wanaona kenye chote kina happen. Sister yangu yeye hakuhesitate hadi kuniuliza, niulize what's going on ama nini. Yeye alikuja tu na serekta ya mabeshte wawili, mademu. Akakuja kwa bag yenye alikuwa amebeba, alikuwa amebeba nyahunyo ndani. So kukuja mimi nikaamua tu like nilikuwa nisha pack suitcase zangu mbili. Sasa ni nguo za watoto nilikuwa natoa nizipack. So nikiwa juu kwa kiti hivi nikitolea watoto wangu nguo, akatoa ile nyahunyo akaniekelea mgongo. So ile kuniekelea, si mimi nikaishika mara ya pili venye alikuwa anataka. So hapo ndipo nilianguka, nikaanguka, nikaangukia meza. Nikaangalia mamangu hivi nikimlilia, nikamwambia, yani mum, kwa hiyo yote yenye nimekufanyia, mimi ndio nimeonekana mbaya of late. Eh? Hukuniona like, hujaniona, hujanitreat kama mtoto wako. Huu ndio unamuona sasa ndio wa maana. So haukurakara hiyo kukasirika kwake, walinisukumanisha pale kwa mlango, si mimi nikaanguka. So mimi kutoka nje watu wakakuja wakamuuliza, why are you, mbona utreat huyu msichana hivi? Whereas wewe ni mzazi unafaa uongeleshe. Sasa hapo ndio mathe alikasirika kabisa. So ile kunifukuza, mi nikachukua watoto, sikuwa na pahali pa kwenda.
So mi nilienda tu nikapanda nduthi ikanipeleka kwa stage, nikapanda mat za Nyeri, bora tu zinifikishe Nyeri, but nikakumbuka there is a cousin of her anaishingi hapa Katito. Nikampigia simu nikamwambia, "Hey auntie, iko hivi na hivi, nataka tu unisaidie." So kukuja Katito nilikaa kwa my aunt for almost 3 days. So mi nikafikiria hivi nikasema acha tu nikope do kwa M-Shwari nijirentie nyumba kuliko nikae pia na auntie yangu siku moja akuje anitupanishe nje. So mi nikatoka hapo, nikaita my brother, akakuja akanisaidia kutafuta nyumba. After kupata nyumba, the first house yenye tulipata tukalipa. After kulipa, huyo mwenye huku akanipata siku moja kaa nimeketi hapo nawaza, akaniambia kitu nakuangalia msichana, utafika pahali ukuje ujiue. So mimi siwezi kutolerate ukae kwa plot yangu juu ukikufa sisi ndio tutakuwa na shida.
Kwani aliona nini?
Alinikuta kaa nimeketi hapo nje kaa nalia tu ninajiuliza tu maswali. So mimi nikaamua tu acha nitoke. So I had to like, kuna hii group ilikuwa imetengenezwa ya wenye walinisaidia. They lended me some money za kutoka ile hao wenye nilikuwa. And after kutoka kwa hiyo hao, si unajua ukilipa nyumba kwa landlord haezi kurudishia do. So I was like nitoke kutoka Nyeri Gagarithi, I had to come to Chaka. So kukuja Chaka, ndio nimekam nikatafuta hao. So I'm not like sijakuwa stable vile, so that's why unaonanga nikikula kwa wenyewe. Like naendanga na watoto kwa wenyewe, tunapikia huko, tunakula and then we sleep off. So that is how life imekuwa kwangu.
Sasa hao watoto wako wako your sister alikuwa how old? Wewe ndiye mkubwa wake ama mdogo wake?
He's the big one. He's 30 years old. Yeye ndiye first born kwetu. Mimi ndiye second.
That 30 years. So ni kama walikaa mahali wakakaa wakaona wewe hauwasaidii tena, na yet watoto wako walikuwa wanasaidiwa na nani? Walikuwa wanakaa na mama yako, si ndio?
Walikuwa na mamangu that whole time.
Walikuwa wanasoma?
That time walikuwa wanasoma, isipokuwa saa venye nimekuja hii January ndio stories zimekuwa ngumu, like hadi nashindwa hadi na kumlipia hao inakuwa issue, mpaka hao ya kwanza akafukuzwa. Mimi ndio nikachanga doo zangu, nikachanga, nikatafutilia madeni zangu zenye watu walikuwa nazo, nikamtoa Kayole and I brought her to Witeithie, you see. So kukuja hapo Witeithie saa life ikakuwa hard sana tena, but I was trying all my best wasilale njaa na wavae, like wakae tu vizuri, hata kama shule hakuna mtu mwenye anaenda, bora watoto wanasomea kwa nyumba. So ndio ikakam this hii story yote ikakuja time yenye nishamaliza hiyo wiki yenye ilikuwa August hapo date 17, it was like on a Friday, hapo ndio nilifukuziwa home Friday. So mi nikaamua tu nijikate tu niende zangu. Yeah.
Your kids ulikuja na wao Chaka,
Yeah, niko na wao huku Chaka.
wanasoma?
Hawako shule so far. Naishingi tu tunakaanga, ni mimi ndio nawasomeshanga.
Wasomi?
Hawasomi.
Wameingia shule, wako class?
My girl anafaa kuwa class 3 and my boy anafaa kuwa class 1. So hakuna mwenye anasomanga saa hizi cause unaona hadi mimi ninaendanga vibarua za kulima. Hizi hustle za kuenda kupandia watu vitunguu ndio at least wasilale njaa. Like hadi okay, nikisikia kahustle ka kufua pia nafanya.
Huku shule za primary ni bure.
No, ayo niliuliza ya Chaka, it's a government school. It's like just Nairobi. Kuingisha mtoto shule unaingisha na pesa.
Okay.
Every kid has to pay. Na lazima akiingia shule aingie na locker. And saa hizo stuff zingine. Yeah.
Kuna mahali nimekuwa concerned pia wakati hawa wasichana mlikuwa na wao Gulf. Today, do you know where they are?
Wengi wao niliwaacha Gulf, wengi wao ni Makemboi. The rest kuna wenye tulikuja nao so far we don't talk. Na kuna wenye tu wako this around, kuna wenye wako Pipeline. Others they traveled back, they went to other countries. Yeah.
Now the problem is here. Your mama anajua mahali uko?
Mimi nikitoka home, I lied to them I'm going to go far away, and place yenye nilikuwa naambia hadi brother yangu hadi sis, hakuna mtu mwenye alikuwa anajua niko Nyeri. I was telling them niko Eldoret. But it came to a time I went to church and I asked God to forgive me if I've ever done anything wrong. Nikajililia, nikajiita ka mkutano. And I told myself I'm going to tell them where I am. So I called them and I told them niko Nyeri.
And since hiyo time brother yangu, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kujua juu ni yeye alikuja kunisaidia kutafuta nyumba before aende to shule.
Yeah.
And before brother yangu aende, we had decided with my brother to go to my dad who works here in Nyeri. So kuenda, I called, nikakutana my brother, but dad rejected my offer 'cause nilikuwa nataka anipee nyumba, but hata yeye alinifukuza kwa ofisi yake. So like hakuna mtu mwingine ningelilia, I had to rely on myself. Yeah.
Okay. Uge, sasa vile, do you think wazazi wako walikureject kwa sababu hauna pesa tena?
That is the main issue kwa sababu if only I had money hawangeni treat hivyo. Time I was in Saudi Arabia, they were my friends. Even my sisters was my friend. But saizi unaona hadi saizi venye napitia hii mashida yenye napitia. Some are crying for me for some help. Me, where am I going to help them? Mi mwenyewe si uko job. Naenda hizi hustle za kulima and it's so hard sometimes unapata. Eh? Alafu place hata niko ni kulimia watu mashamba and also at least unapata that 200, unakuja unabuy unga.
Okay.
Hiyo pesa inaisha hivyo.
Alright. Alright. Tulikuwa hapa tena na tukaona sometimes kama hauna kitu, even mbwa, hata mbwa yenyewe inakuangaliaga tu vibaya, hata paka. Lakini sasa wazazi tunajua inafikaga mahali wazazi, mtoto wako mmoja tu mwenye alikuwa anakusaidia, ikifika mahali hiyo usaidizi inakatika, huyo si mtoto wako tena. Have you forgiven your mom?
Yeah, I've forgiven my mom, I've forgiven my sister. I even called them and I told them if I have wronged them, I apologize, wanisamehe, and I'm good to go. I talked with my aunt yesterday. Juu ni yeye ameishi kuniongelesha akiwa Saudi. And I told her everything. I told her me I apologize to everyone and still chance ikipatikana, when God akini bless vizuri nikae tu fiti, I'll still face them and tell them sorry again. Yeah.
There is maybe kunaweza kuwa na that spirit of rejection, kwa sababu naona zile mambo unapitia, unaenda hapa unafanya, unaenda hapa unalepewa, unaenda hapa wazazi wamekuwa, there is that spirit of rejection. Kuna mapastors hapa wanatuwatch, people will pray for you, but before that ungetaka kusaidika aje? Kwa sababu kuna mtu anaweza sikia hiyo story yako aseme, "I really need to help this lady." Ni nini unaweza penda sana hasa kusaidika nayo?
Mi my only issue, kitu hata nilikuwa nalilia tu, it's like God anifungulie tu hawa watoto waende shule. Only my kids niwaone tu shule could be my happiest thing in my life. And the rest can follow, like hadi nipate job poa, I can be able to raise the kids again. Nirudishe, I go back to my feet again for my kids. Right now no one is helping me. Hata tukilala njaa no one cares. Eh? No one even ask me, "Ann, how are you doing? Uko aje?" The only person who could have asked me those questions was my brother, but ako shule saizi. Even the time nilirejectiwa, yeye and my other sister, hao ndio waliniletea mattress yao ya shule watoto walalie.
Sorry about that. Things are difficult because of our families. What can we do to our families? I think nitaleta mtu akuja aongeleshe wazazi. I'm going to find someone akuja aongelesha wazazi, ajue wakati mtoto wako ako na kitu na wakati hana kitu. How are you supposed to handle them? Because there are still some chances. Sahii ukisaidika tena unaweza saidia mzazi wako.
I will never show them my back. The little I will get, hata mi nitawasaidia. You don't have to show your enemies that umewakasirikia. Help them. At least they will see one time, one day God amekubless and they will see mbona tulimdharau.
That's a good testimony. You will get that because there is God in heaven. Na nikikuangalia na nikikusikia, there is that kind of coolness in you. Kuna huu uzuri uko nao ndani, uko na uzuri fulani kwa ndani yako yani. And maybe someone somewhere will see that. So sasa unaishi tu na watoto wako.
Naishi na watoto wangu. Yeah.
Maybe kuna mtu ako hapa anaweza kukupatia kazi ama kukuwekea kazi. Ni kazi gani unapenda sana? Tuseme umejiajiri.
Just like kuuza tu nguo. Yeah.
Okay. God will do something because kuna watu wanakaga hapa na wanajua nikisikia mahali naweza pata usaidizi ama naweza saidia mtu. This is the time. Maybe unaweza tulipia mtoto shule or maybe unaweza mwekea kazi ama pia unaweza mpea support ili unaweza ishi. Mumeona nyumba yake vile inakaa, na naomba utupe namba yako ya simu na majina yako yote.
07 42 55 47 22. Ann Gitata ndio inajitokeza kwa hiyo namba.
Ann Gitata.
Yeah.
Najua hapa we have some good people here, are very faithful and who really want to help. Mimi siwajuangi, lakini nasikiaga tu mtu akinipigia simu ananiambia mtu fulani alinisaidia, mtu fulani aliniwekea kazi, and that is all what we need. But look here, we have this lady. Maybe unaweza pewa support yako, maybe unaweza mpatia your support. Maybe kuna watu wanasemaga ni wapi naweza ona mtu naweza saidia kwa sababu huyu amenishida. Like she is here. She is here. God will help you and God will make a way for you and for them. Mimi pia ningeomba sana hao watoto warudi shule, na unaona kama watoto wanataka pesa ngapi kurudi shule?
Okay, shule yenye nilikuwa nimeulizia Chaka Primary, they had told me like desk za watoto wote wawili ni 3K and uniform ndio expensive kiasi and okay, na kulipia shule watoi kuingia.
Okay.
Yeah.
Najua utapigiwa simu na najua utasaidika, na pole sana kwa hayo yote umepitia. Pole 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 sana sana. God knows why. And one day, one time you will stand. Vile tu umesema hizi video zitakukumbusha kitu and that will happen.
Amen.
My good people, support her. Support Ann the way you can. And I'm very happy because all you always come through. Unless kuna kitu ingine Ann angependa kuongeza. And kuna kitu ingine ungependa kuambia hawa watu?
Me the only I can tell watu wenye wako hapa, kwa wenye wamerejectiwa na wazazi, usiwachukie. Show them that love. Hata kama they hate you despite what, hata kama unawasaidia, even though they show you your back, just show them you love them so much and forgive them, na God atakubless. But ati juu usiwaonyeshe like wamekuchukia na wewe uwachukie. Just show them that love and one time, one day they will come to know you are last time in the family.
Amen. Hapo ndio tutamalizia. Mimi sitaongeza ama nitoatoe. God bless you as you come through. God bless you as we see you again. We're going to find out. We're going to see. We are going to follow up. And we are going to thank you also and to pray for you. Wenye wanakujaga wanasaidia. Mungu wabariki na pamoja nanyi. Have a nice time. God bless you.
Saizi niko stress up, hata nitakuongelesha time nitakuwa free poa. Unaona tumekaa hapo mama.